Klabu ya soka ya Geita Gold imefikia maridhiano ya kusitisha mkataba na aliyekuwa mchezaji wao George Enoch Mpole kuanzia leo Desemba 7, 2022. Uongozi huo umefikia hatua hiyo baada ya kuzungumza na mchezaji kwa kina na kufikia maridhiano hayo kwa maslahi mapana ya klabu na mchezaji mwenyewe. Mpole sasa ni mchezaji huru. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa na menejimenti ya klabu ya Geita Gold FC leo Desemba 7, 2022, huku ikimshukuru kwa muda wote ambao wamekuwa naye. Hii ni UhondoTV kikuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali na hizi ni update mbalimbali za kimichezo. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi, niko naye right footer, jezi yake nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles. Emmanuel, kwa taarifa hii iliyotolewa na management ya Geita Gold FC, vipi unahisi ni kitu gani kimejificha nyuma ya pazia?
Kwanza ni striker ambaye ameipa mafanikio makubwa Geita Gold kwa msimu uliopita, kwa maana msimu 2021 2022 akipachika mabao 17 na kuibuka kuwa kinara wa ufungaji bora mbele ya Fiston Mayele ambaye alikuwa akiwania kiatu hicho na kufikisha idadi ya magoli 16 na kukomea hapo. Kwa yeye akafunga mabao 17 na kufanikiwa kuchukua kiatu hicho cha uchezaji, amini ufungaji bora. Msimu huu hajaonekana kabisa, Mpole akionyesha mwendelezo, hajaonekana akipambania timu, hajaonekana kama sehemu ya timu. Mwanzo wakati ambapo walikuwa wachezi, ilielezwa kuwa Mpole ni majeruhi. Sasa ikawa anasubiriwa, wakiulizwa walimu, wakiulizwa viongozi, taarifa ilikuwa inasema kwamba Mpole ni majeruhi, wakati mwingine ana matatizo haya. Kwa hiyo ndizo ambazo zilikuwa chenga ambazo tunaelezwa nazo. Mwisho siku ukweli umekuja kujulikana wakati huu baada ya mkataba wake kufikia tamati, na mwisho siku makubaliano yamefikia kuweza kusitisha mkataba wake. Baada ya msimu kumalizika, msimu uliopita, Mpole ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiu ya kutaka kwenda either timu kubwa, either kwenda kucheza soka nje ya nchi. Kwa maana alishajiona kwamba mimi kwa kiwango changu na kwa uwezo wangu ni wakati sasa kwenda kucheza kama si Simba au Yanga, kwa sababu alihusishwa na Simba zaidi. Kwa hiyo inawezekana Simba lilifeli kutokana na Geita, labda hawakuhitaji ama hawakutaka kumtoa, na kwa maana alikuwa na mipango naye. Mwisho siku Mpole kile kitu kikamuumiza. Aidha kwenda nje pia nako inawezekana Geita alimbania kidogo, akamwambia hapana, tulia, uangalie msimu huu utakuwaje. Lakini sasa mwisho siku alikuwa chini ya mkataba, ilibidi kuelewa mkataba sasa. Kama unataka kuondoka basi vunja mkataba, au timu inayotaka kukuchukua wewe ikija ivunje mkataba. Sasa masharti inawezekana ilikuwa magumu kwake yeye kuweza kuondoka. Ambacho kipo hapa ambacho mimi nitajikita nacho kuweza kuzungumzia, kwangu mimi, kwa wachezaji wa Bongo hii ni tatizo, yani imekuwa ni mwendelezo wa matatizo ya wachezaji wa kibongo. Akishafanya vizuri msimu wa kwanza, msimu uliopita anavimba, anajiona yeye tayari ana kiwango kikubwa, anajiona yeye tayari ameshafika na stahili kucheza timu hii, kitu ambacho si sawa. Alitakiwa ku prove wrong na kuonesha kwamba je, kile ambacho nimekionyesha msimu uliopita, msimu huu naweza nikakionyesha. Kama nitakionyesha tena, maana yake mimi ni standard hiyo. Yani unaonesha kitu msimu huu, msimu unaokuja haonekani kwenye ulingo.
Unafikiri hiki ambacho Mpole alikionyesha kwa msimu uliopita ni kitu gani ambacho kimemkwamisha kwa msimu huu? Ili hali nimekusikia kwa kulingana na maelezo yako umesema kwamba imekuwa ni tabia endelevu upande wa wachezaji wa Bongo.
Walikuwepo baadhi ya wachezaji ambao walifanyaga vizuri sana katika eneo hilo ambalo anacheza George Mpole. Kwa mfano tu Adam Salamba ambaye alicheza Lipuli, baadaye akaenda Simba akashindwa, mara akaenda huku kaenda huku, mwisho siku haonekani, licha ya kwamba tunaelezwa yupo huko Saudi Arabia na wapi. Wapo baadhi ya wachezaji ambao walishaonekana na wakaonesha makali kwenye timu zao za chini, wametaka kwenda Simba au Yanga, mwisho siku maisha yakawashinda, mambo yakawa magumu, wakarudi huko chini ambako wametoka. Kwa hiyo mwendelezo unakosekana kwa wachezaji wa kibongo, mwendelezo unakosekana, na kwa maana hiyo maana yake ni kwamba na kitu ambacho wanafeli wao wenyewe wachezaji. Kwa maana
Sasa unafikiri ni kitu gani hasa? Yes.
ambacho kipo hapa ambacho nakiona ni kwamba Mpole baada ya kutokushindwa, yani Geita Gold kumbania kuondoka, yeye akasema hapana, akazira, akaleta sababu zake nyingi nyingi tu. Mwisho siku imekuwa ni kama mvutano kati yake na timu, ndio maana mwisho siku timu imeona bwana, basi acha tukuachie. Ndio ambacho nakiona kwa sababu inaonekana baada ya kumbania kwenda huko ambako alitaka kwenda, Akaweka kinyongo fulani hivi, akaweka kinyongo na kuonesha bwana, mimi sijaridhia. Inawezekana 100% mipango yake alishaweka kwamba bwana, mimi sitaki kusalia tena. Mwisho siku anaposalia tena manake inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo mimi ndio ambacho nakiona, sidhani kama kuna kingine zaidi ya hicho.
Kwa unafikiri sababu hasa kubwa ni Mpole kujiona kwamba yuko nafasi nyingine au yuko level zingine, sio types zake tena za Geita Gold?
Ndio tatizo la wachezaji wa Bongo, akishafanya vizuri ndani ya msimu mmoja au akishafanya vizuri kidogo, basi anajiona mimi ni mkubwa, mimi ni class nyingine ya kitofauti, mimi uwezo wangu sio wa hapa, uwezo wangu napaswa kwenda sehemu nyingine nikacheze timu kubwa labda. Manake kwa sababu katika maeneo hayo tumezoea kuwaona wanaochukua viatu mara nyingi kwa mfungaji bora, tunashuhudia wengi wanatoka Simba, Yanga ndo ambao wanachukua hivyo viatu. Kwa hiyo akiangalia na baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu uliopita, wao wameenda timu kubwa, inawezekana kuna ofa zilikuja, mwisho siku kaona kama vile anabaniwa riziki yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawachanganya pia wachezaji wetu wa kibongo, kwa maana kujiaminisha kwamba mimi nishakuwa the top zaidi ya hapa nilipo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho huwa kina cost. Mimi nafikiri Geita wamefanya vyema, huwezi ukaendelea kumwangalia mchezaji ambaye tayari moyo wake haupo na ninyi tena. Kwa hiyo ni kumwangalia yeye na kumwachia nafasi. Uzuri umemwachia kwenye kipindi kizuri, kipindi cha dirisha dogo. Dirisha dogo ataangalia anaenda wapi, halafu ataenda kujitathmini huko atakapoenda. Je, atakuwa na mwendelezo? Atafanya nini? Basi sawa, halafu mwisho siku tutaona.
Unawashauri nini wachezaji wa Bongo?
Mimi nadhani wanapaswa kuprove wrong zaidi. Kwa mfano mchezaji kama George Mpole ni mchezaji ambaye tayari manake ashaanza kuonekana. Unajua ameonekana akiwa na Geita kufanya vizuri mpaka kuanza kuitwa kwenye timu ya taifa, akaitwa kwenye timu ya taifa mechi chache kafanya vizuri, manake itakiwa ku prove wrong kwa maana ya kutudhihirishia na msimu huu. Msimu huu kwa sababu makali ya ligi yameongezeka, msimu huu ndio imekuwa ngumu zaidi kuliko msimu uliopita, licha ya kwamba watu wanafunga. Angetuonesha na msimu huu angekuwa at least na goli 7 mpaka sasa hivi kama ambavyo amefanya 6 to Sabiro wa Mbeya City, ambaye sasa hivi ni Tanzania ambaye ana goli nyingi kwenye msimu huu wa 2022 2023, na yeye angekuwa kwenye chati hiyo, hapo tungesema huyu George Mpole, yes, no doubt, kwa maana msimu uliopita kapachika mabao mengi, msimu huu pia tunamuona kwenye eneo hilo akiwa amefunga mabao mengi kama ambavyo ashafanya kina Relanti Usajo kwa mara kadhaa, wamekuwa kwenye chati kila msimu, unaona wapo akina John Bocco ambao walisha prove wrong, wao hawezi kuwa na shaka katika eneo hilo, lakini wanakuja kuna wachezaji ambao wanakuja wanapotea. Yupo mchezaji Abdulrahman Musa alishawahi kuchukua kiatu cha mfungaji bora, yeye pamoja na Simon Msuva wote walikuwa na mabao 17 kila mmoja, wote wakawa wafungaji bora, yeye akiwa anacheza roof shooting. Lakini mwisho siku baada ya msimu ule hayupo tena kwenye chati, hata magoli 4 5 humsikii au muone kwenye chati akiwa amefunga mabao hayo. Kwa hiyo unaona kabisa mwendelezo na kuprove wrong kwa wachezaji wa kibongo kunakosekana. Leo hii unamwona Sabiro kwenye eneo hilo, msimu unaokuja unaweza kushangaa hata hayo magoli ambayo amefunga msimu huu asifikie hata robo yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho huwa kinakosekana, yani kuwa na maintenance ya mwendelezo ndio kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kwa wachezaji wa kibongo.
Na mtazamaji huyo ni Right Footer Emmanuel Charles akitanabaisha kwa upande wake wachezaji wa Bongo wanalewa sifa. Ni kwa namna gani? Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa update mbalimbali za kimichezo. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi. Lady.